Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Juliana Maulidi Maliatabu.
Mama ni mama wa watoto wangapi?
Watano.
Na biashara hii una uzoefu wa muda gani?
Na miaka 6, ila nakuwaga napumzika nini miaka 6 sasa.
Mwitikio wako kwa jamii kuhusiana na biashara yako ukoje?
Uko vizuri tu kidogo kidogo, ila uko vizuri, nashukuru Mungu napata angalau.
Kwa nini umeamua kufanya biashara hii ya mboga mboga?
Nafanya biashara ili kukidhi mahitaji.
Na kwa nini ulifikiria kuanzisha biashara kama hii?
Yaani niliona ndio inaweza kunisaidia kwenye maisha.
Kitu gani ambacho kilikushawishi wewe kuweza kuanzisha hii biashara?
Nilishawishika tu, yani niliona sina kazi nyingine ya kufanya, nikashawishika tu. Nikaona nifanye nini, nikaona ni hii hapa inaweza kunisaidia.
Unahisi ni mtu akihitaji kuanzisha biashara hii anaweza kuanza na mtaji wa kiasi gani?
Hapa labda 70 au 100,000 ndio inaweza ikasaidia kidogo kaweka kila kitu.
Sawa, na hapa gengeni kwako kuna nini na nini?
Nyanya, tole, kabechi, karoti, ndizi, parachichi, mihogo, nanasi, matikiti, mawese, mboga za majani, dagaa, vitunguu, hoho, malimao, tangawizi, karanga, ndio hivyo, mkaa.
Namaanisha wewe ni mlishaji wa nyumba zaidi ya moja kwa siku. Ni mboga mboga gani ambazo wateja wako wengi wanapenda kununua mara kwa mara?
Mboga za majani, mchicha, matembele, tole, dagaa. Dagaa sio.
Unashauri kitu gani kwa wale wamama ambao wanakaa nyumbani kwa kuto kuacha kufanya kazi au ambao hawana shughuli yoyote ya kufanya?
Na washauri wajiendeleze na wao. Na washauri waendelee wafanye biashara. Kukaa sio kuzuri bila kazi.
Okay. Ushauri wako kwa wale vijana ambao wamemaliza elimu yao na wamekaa tu nyumbani hawana shughuli yoyote?
Wale yani ni changamoto. Natakiwa wajiendeleze.
Basi mimi nakushukuru sana na nikutakie wakati mwema na shughuli njema.
Haya, nashukuru, asante, karibu tena.
Asante.